Tukamilishe somo letu kwa hiyo hoja. Mwanzo 8 fungu la 20, Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Fungu la 21, Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Tunaona Nuhu anajenga, anamjengea Bwana madhabahu, akatwaa. Unaona madhabahu hii yake ilikuwa intensive, intensive. Haikuwa tu madhabahu peke yake, kwa sababu anachukua kwa kila mnyama aliye safi. Haikuwa hata mmoja peke yake, hakutoa ng'ombe mmoja peke yake madhabahuni, lakini kwa kila mnyama aliye safi. Na baada ya hapo, eti Biblia inasema kwamba Mungu akasikia harufu nzuri. Kumbe kutoka madhabahuni, tunapokuwa tunajifunza kutoa vizuri madhabahuni, sadaka ile ya kuteketeza ikasababisha, Kiingereza wanasema sweet aroma, good smell. Nififishe hicho Kiswahili ili tuende pamoja. Akasikia, sijui kama umewahi kupita mahali watu wanachoma nyama choma, alafu na wewe unapenda nyama sana, unasikia nisimame nivute tu kahewa, kaharufu kama vile Abunuwasi alivyokuwa anapita mahali anasikia kaharufu, anasema alikuwa na kwa harufu peke yake anafanya nini? Anashiba. Eti Mungu aliposikia ile harufu ya sadaka ya kuteketezwa iliyotolewa madhabahuni, eti akafurahi, akafurahi. Unaona, ibada ya Nuhu ni ya kufurahisha Mungu. Sijui kama wewe ibada yako ni ya kufurahisha Mungu ama ni ya kufanya tu kwa kubipu. Unajua kuna watu ambao wakija hapa kuabudu wanabipu, lakini mioyo yao haiko madhabahuni, mioyo yao haijajengewa kuwa madhabahuni, haijakita mizizi madhabahuni. Nuhu ambaye maana yake ni rest. Fahamu kwamba wewe ni kituo kidogo ambacho watu ambao wamekata tamaa. Kuna watu wanajihisi katika maisha haya wanafaa wajitie kitanzi, wajiue. Wengine hawalali usiku. Mahali pako pa kazi, mahali unafundisha, kuna wanafunzi wanatoka katika familia ambazo wamekata tamaa. You are the son of encouragement. Mahali ambapo unafanya biashara, kuna watu ambao mtaji wao umeshuka, wamekata tamaa, wanataka kufunga, wanahitaji watiwe moyo. You are the son of encouragement. Katika jamii, katika ulimwengu ambao unaona watu wanazidi kuingia katika madawa ya kulevya, ndoa nyingi Ziko katika njia panda na zinavunjika. Watoto wengi wanazaliwa nje ya ndoa. Social structure ya jamii inavunjika kwa sababu familia zile ambazo zilikuwepo zamani zenye nguvu na maadili imara, kila familia ilikuwa inajivunia kutoa brand ya watoto ambao watu wanasema kwamba watoto hao ni wa familia fulani, hawafanani na hii familia nyingine. Leo mambo kama hayo hayapo tena. Wewe ni mwana wa faraja, kutia watu wengine moyo. Unajihusisha kwa namna gani? Unajihusisha kwa namna gani wewe mwenyewe kujenga madhabahu iliyo imara ambayo itasababisha Mungu afanye agano na watu wengine, afanye agano na majirani zako? Kwa sababu ya Nuhu, Mungu akafanya agano na kizazi ambacho kingefuata kwamba sitaharibu tena dunia na maji. Na ndiyo sababu kila wakati tunapoona upinde mawinguni unatangaza kwamba hapo zamani za kale Nuhu alifanya agano na Mungu. Na katika kizazi hiki tunapotarajia marejeo ya Yesu mara ya pili, Mungu anakualika wewe kama mtoto, unapokuwa pale darasani, unapokuwa unasoma, jihusishe. Unaalikwa unapokuwa katika biashara yako, jihusishe. Unapokuwa kanisani, jihusishe. Unapokuwa safarini, jihusishe. Tunainuliwa katika kizazi hiki ambacho kinazidi kukata tamaa, kwamba kila mmoja atafute nafasi. Take your place in the kingdom of God now, but if not so, you will be late. Chukua nafasi yako. Je, Mungu atakuamini katika kizazi hiki ambacho kimepotoka, kwamba amekuona wewe ni mtu mwaminifu ambaye atatumika, ambaye atajihusisha kutia watu wengine moyo? Sijui kama Mungu atakuamini. Wangapi mchana huu wa leo wanainua mioyo yao kwamba Mungu awasaidie, kwamba ndani yao kupatikane faraja ambayo Roho Mtakatifu ameitia ndani yao, ndani yao wawe vituo vidogo vya faraja, kuelekeza watu kwenye faraja ambayo ni ultimate hope, ultimate encouragement, ambaye ni Yesu Kristo, kwamba wanapofika kwetu kwa vituo vidogo, vituo vidogo vya faraja, vituo vidogo vya tumaini, tunawaelekeza kwa kituo kikubwa ambacho ni Yesu, kwa sababu sisi tumeitwa ili tuwe vituo vidogo, miniature of encouragement, ili tuwaonyeshe watu kwa Yesu ambaye ndiye tumaini lenye baraka, ambaye pasipo yeye huyu Yesu basi tutaangamia kama watu wa Nuhu walivyokuwa. Kama hilo ni ombi lako, nitaomba usimame kwa miguu yako miwili tupate kuomba. Wale mnaotegea mkiwa mbali, mnaotegea mkiwa Tanzania, nchini Kenya, hapa nyumbani, hapa Nyambaria, Marekani na ulimwengu mzima kwa ujumla, mahali popote tulipo, tuendelee kujiuliza kwamba are we sons and daughters of encouragement? Unajihusisha kwa namna gani? Kwa sababu Yesu anakuja. Mubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Amina.
Tuje tuteremuke kuja hapa chini, tuombe. Tuteremuke kuja hapa chini tuombe. Na tunapokuja uendelee kujihoji, kujiuliza, are you a son and a daughter of encouragement? Wewe ni kituo kidogo cha pumziko, ili watu wanapofika kwako wapate kumuona Yesu, Yesu ambaye ndiye chimbuko, ndiye goli yetu ya mwisho. Kama uko pale uteremuke. Nitawapa nafasi kama kuna watu hawajabatizwa hapa. Mwisho wa kambi hili tutakuwa na ubatizo mkubwa sana, wakati dunia inazidi kuyumbayumba na kupoteza mwelekeo, ufahamu kwamba Mungu ametutuma hapa ili kama vile Nuhu alipokuwa anafanya wito katika kizazi chake, bahati nzuri familia yake waliitikia, watu wengine wengi wakamuona kama mwehu. Ninaamini hautaona jumbe ambazo zinatoka hapa kama tunapiga kelele za chura. Hapana, tunakualika uje hapa, tunakualika uje hapa. Kwa wale ambao wanatamani kubatizwa, uje hapa tuombe pamoja na wewe. Uko mkutanoni lakini haujabatizwa, nakupa nafasi ukanyage hapa mbele ili tuombe pamoja na wewe. Ukiwa na miaka 12 na kuendelea, uje hapa tuombe pamoja na wewe. Na hapa kwenye spika hapa, kama upo unatamani upate maombi, pengine kuna jambo linakusumbua moyoni mwako, utasimama hapa kwenye spika. Tutakuwa tunaomba kila siku, hatutachoka kuomba. Kama kuna mamlaka ambayo inakutesa, sisi tutaendelea kuomba kwa siku 7. Zile kuta ambazo zimejengwa dhidi yako, zile ambazo zimeinuka, mamlaka ambayo imeinuka dhidi yako itaanguka na kushindwa, na wewe utatangaziwa uhuru kamili. Kama ndoa yako iko katika njia panda, ndoa yako iko katika njia panda hapo, mume wako ni mlevi hapo, na inafaa katika juma hili pia ujifunze kutengeneza madhabahu. Tengeneza madhabahu hata ya mume wako, ya watoto wako, madhabahu, uone vile Mungu atafanya miujiza yake. Watoto wale ambao